Ukiwa unaona kocha Nasreddine Nabi anavyofanya squad rotation, unaweza usione madhaifu ya Yanga kabisa. Unaweza ukaona kila mchezaji pale Yanga ni bora, tena kila eneo lina watu na limezibwa vizuri. Okay, ni sawa, lakini labda nikwambie tu kuwa hilo ni jicho la kiutazamaji, lakini kiufundi Yanga ina maeneo manne yanayohitaji usajili wa lazima. Labda nikazie kidogo.
Yanga ina maeneo manne yanayohitaji marekebisho ya lazima.
Tunachojaribu kukitazama hapa ni kuwa na Yanga bora zaidi na iliyo balance kwenye maeneo yote ya kikosi na uwanja. Na hapa lazima nikiri kuwa Yanga msimu huu imeonyesha madhaifu kimbinu kutoka katika benchi lao la ufundi, lakini madhaifu hayo sio makubwa ya kutisha. Mengi yalitokana na game approach, na kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, benchi la ufundi limekuwa likiimarika kwa kasi. Shida kubwa iliyopo kwa sasa ni kikosi kilichopo. Nabi kuna wakati hutamani kutumia mbinu fulani, lakini hujikuta anashindwa kutokana na kikosi chake kukosa baadhi ya wachezaji muhimu. Mfano, katika mechi dhidi ya Kagera Sugar aliingia na mfumo wa 352. Katika mechi dhidi ya Ihefu kule kwenye Majaruba alimaliza mechi ile kwa kutumia mfumo wa 352 pia. 352 tangu atue Jangwani, kocha Nabi ameitumia mara 5 pekee. Unajua kwa nini hatumii mfumo huu mara kwa mara licha ya kuonekana kuupenda? Yanga inahitaji kufanya usajili. Je, ni katika maeneo gani? Jibu liko hapa. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia hii pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
1. Kiungo wa ulinzi.
Yanga ya msimu uliopita na Yanga hii kuna mabadiliko kidogo ya kiufundi katika eneo la kiungo wa ulinzi. Msimu uliopita holding midfielder alianza Khalid Aucho, huku box to box akicheza yani Kilitombo Bangala. Wawili hawa wana sifa mbili tofauti. Msimu uliopita Bangala alikuwa anakata umeme juu ya Aucho. Aucho kazi yake kubwa ilikuwa ni kuclear mipira inayozagaazagaa, lakini pia alikuwa kiungo muhimu katika kufanya build up kuanzia nyuma, na hii ilichangiwa zaidi na utamu wake wa kupokea na kupiga pasi laini zisizohitaji nguvu nyingi kuzicontrol. Hii ndio ilikuwa Yanga bora, kuanzia ukanda wa chini hadi wa juu, kuanzia ulinzi hadi ushambuliaji. Katika eneo la kati timu ilijihakikishia utawala wa 100%. Bila shaka utakubaliana na mimi nikikwambia kuwa Yanga ndiyo timu iliyokuwa na wastani mkubwa zaidi wa kupiga pasi na kumiliki mpira, huku eneo lake la kati likiwa halipitiki kirahisi. Msimu huu Nabi amefanya mabadiliko kidogo, akamshusha Bangala chini na kuwa kama beki wa kati. Kilichotokea wakamleta Gael Bigirimana ambaye kiasili sio Bangala. Bigirimana ni shwaboi mpole. Tuelewane vizuri hapa. Ili uitwe box to box kama Bangala, sharti lazima uwe mkata umeme. Yanga ya msimu huu inamtumia Shwaboi na Bigirimana kama box to box. Maana yake tofauti na msimu uliopita, box to box alikuwa mgumu, lakini msimu huu box to box ni laini, huku Aucho akijaribu kubadilika kutoka kuwa laini hadi kuwa mgumu. Hivi unajua Aucho ndiye mchezaji aliye flexible zaidi pale Yanga? Anajua fika kuwa hataki kuwa laini kama walivyo mabox to box wake, na ndiyo maana anaamua kubadilika kuwa mgumu. Kiufupi Aucho anatumika kama punda, na kama ukimtazama vizuri utabaini kuwa yeye ndiye anayepandisha timu, anayesogea juu zaidi. Kiufupi anatumia nguvu nyingi sana kiasi cha timu isipochukua hatua za haraka, jamaa huenda akashindwa kutoboa hadi mwisho wa msimu. Yanga inatakiwa kuchagua moja, kumleta Bangala wa pili au kumleta Aucho wa pili, kisha Aucho wa kwanza acheze kama box to box. Kinyume na hapo, hii Yanga itakuwa haina balance katika baadhi ya mechi ambapo Aucho atakuwa amechoka. Katazame mechi zote Yanga ilizopata matokeo kwa mbinde, utagundua Aucho ndiye aliyekuwa chini ya kiwango. Katazame Yanga dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia dhidi ya Azam, bila kusahau dhidi ya Ihefu. Kisha njoo na majibu.
2 ni beki wa pembeni upande wa kulia.
Yanga ina mabeki watatu pekee wanaobadilishana kucheza maeneo ya pembeni. Ina Jumaa Shabani kulia, ina Lomalisa Mutambala kushoto na ina Kiraka Kibwana Shomari. Huyu David Bryson alishapotea. Idadi hii ya wachezaji kwa klabu kama Yanga inayoingia makundi ni ndogo mno. Anatakiwa kuongezwa beki mmoja wa pembeni. Je, ni kulia au kushoto?
Jibu ni kulia.
Ukimtoa Lomalisa kushoto, Kibwana na Bryson wanaweza kucheza pia kushoto. Lakini pia hata Faridi Musa anaweza kucheza kushoto. Ukiachana na Jumaa Shabani kulia, Kibwana anaweza kucheza kulia. Lakini pia hata Dickson Job naye anaweza kucheza vizuri upande wa kulia. Kwa muonekano wa majina haya utaona ni jinsi gani kulia kuna pengo. Pengo hili ni la kimkakati zaidi. Huwezi kumtoa Job katikati na ukampeleka pembeni. Job ni mchezaji mwenye namba ya kudumu katikati kuliko pembeni. Ili Yanga isijitafutie matatizo mengi, basi Job anatakiwa kutolewa kwenye orodha hii. Lakini ishu nyingine muhimu ni kuumia mara kwa mara kwa Jumaa Shabani. Hii inaifanya Yanga kutokuwa na uhakika naye kama umeme wa TANESCO. Hivyo upande wa kulia kwa Yanga kunahitaji backup. Mwingine anajiuliza, lakini Kibwana si yupo? Okay, sawa yupo, lakini usisahau huyo Lomalisa naye ni spana mkononi. Ni kweli kiwango chake kimepanda, lakini huwezi muamini kuwa jamaa ni bora kwa muda mrefu. Naye sio wa kumwekea dhamana, anatakiwa kutazamwa zaidi na zaidi. Itakuwa ni kulamba dume kama Yanga itamaliza kazi kwa kutafuta beki wa kulia atakayempa challenge Kibwana na Jumaa kwa wakati mmoja. Hapo tu ndipo Yanga itakapokuwa na timu bora na yenye ulinzi imara.
Tatu ni wingback.
Ukitaka kutumia faida yote ya Nabi kama kocha, basi ni kumletea mchezaji mwenye uwezo wa kucheza kama wingback. Yanga haina wingback, ina mawinga na ina mabeki wa pembeni wanaoagizwa kuwa mawingback. Kale kamfumo ka 352 kamekuwa kagumu kutumika mara kwa mara kwa sababu ya kukosekana kwa utajiri wa mawingback. Na ishauri Yanga ifanye haraka kwenye hili. Hapo tutaona Yanga tamu kuliko kawaida. Mfumo wa 352 ni miongoni mwa mifumo mizuri sana kwa ulinzi na ushambuliaji. Mfumo huu unahitaji kocha mtamu kama Nabi, kocha mwenye mbinu nyingi, makolokocho kibao. Katika mfumo huu timu ikiwa inashambuliwa huwa na ukuta hadi wa wachezaji sita, huku ikiwa inashambulia huwa na wachezaji hadi sita pia. Hapo katikati ya uwanja ndio usiseme. Kiufupi, huu ndio mfumo ulio balance zaidi ukikutana na kocha mzuri mwenye kikosi bora. Kumbuka Yanga bora na tishio ni ile yenye utitiri wa mbinu, yenye uwezo wa kuswitch kutoka plan A kwenda B na kutoka plan B kwenda C. Yanga haiwezi kuwa hivi kama haina wachezaji kama ma wingbacks, ambapo hata wasipotumika kwenye mfumo wa 352 wanaweza kutumika katika mifumo mingine kama mawinga au mabeki wa pembeni na mbungi bado ikapigwa.
Nne ni eneo la ushambuliaji.
Ni kweli Yanga ina Mayele, ina Ngushi, ina Makambo, lakini pia ina Clement Mzize. Lakini swali la msingi, je, kiwango cha Mayele ni sawa na cha Mzize? Sawa na Makambo au Ngushi? Nataka kusemaje? Yanga inaweza kufanya rotation katika maeneo mengine, lakini eneo la ushambuliaji kuna changamoto ya utofauti mkubwa wa kiviwango kutoka mchezaji mmoja hadi mwingine. Na hii ndio maana katika mechi dhidi ya Tanzania Prisons uliona zimwi la Mayele lilivyomtesa Kaze. Kama utakuwa umegundua, Yanga sasa hivi imeacha kabisa kulalamikia ratiba. Wameshajua kuwa maneno yao hayawezi kubadili kitu isipokuwa mbinu zao pekee. Katika kuhakikisha timu haina mchoko mkubwa, benchi la ufundi la Yanga limeamua kufanya squad rotation kwa kadri linavyowezekana, tena bila kuathiri ubora wa timu, na ndiyo maana ni rahisi sana kuona maingizo mapya ya mara kwa mara. Hivyo hata eneo la ushambuliaji nalo linahitaji rotation kubwa. Sasa ili rotation isiathiri timu, Yanga lazima ifanye usajili mkubwa wa striker atakayeleta balance pindi Mayele anapokosekana au kupumzishwa. Kabla sijamaliza, acha nikuombe kitu kimoja. SoccerData inapambana kupata vifaa vya uzalishaji. Isapoti leo kwa kuchangia kwa namba zilizopo hapo chini. Changia leo kisha nikutag kwenye uchambuzi ujao. Niambie, ni eneo gani lingine linahitaji kutazamwa kwa upekee mbali na maeneo haya manne? Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.